Yaani nilikuwa nasema huu ni mtazamo wangu mimi. Mimi sijaona faida ya Chadrack Boka kwenye kulinda wala kwenye kushambulia. Kwa sababu kwenye ukiwa na fullback ambaye ana uwezo wa kwenda kushambulia, unategemea vitu hivi viwili kutoka kwake.
Viwili.
Kwanza kutengeneza nafasi na kuscore magoli.
Yeah.
Kwenye kutengeneza nafasi zipo ambazo zinaweza zikatumika, zipo zingine ambazo zinaweza zisitumike. Lakini pia kwenye kutengeneza nafasi nipaweke vizuri. Kuna nafasi za aina mbili. Kuna nafasi za cross, halafu kuna nafasi za kucheza pasi za chini. It is either V pass au zile cross pass ambayo utaicheza labda itaenda kuzunguka hivi.
Nakuelewa.
Si ndio? Hivyo vitu vyote huoni ambacho anakifanya kwa ubora unaotakiwa. Mara nyingi cross zake atapiga cross yake chwa, itaenda itavuka, itaenda upande mwingine, lakini haina ile target kwamba nacheza cross, target yangu ni wapi, ikadondokee wapi au imkute nani.
Idondokee kwenye box.
Huoni hiyo target yake.
Sasa ile performance ya mechi za mwanzo mwanzo ile ilikuwa ni
Ule si ugeni. Hiyo kitu nimesha kuzungumza hata ile mara ya kwanza tu. Ile siku ya kwanza tu amecheza, mimi niliwahi kuzungumza tukiwa hapa hapa. Ujue mtu anapocheza mara ya kwanza watu watampa vitu, atazungumzwa kwa vitu vingi sana. Lakini lazima sasa ukae, yani ukiwa ushakuwa sasa mchambuzi inabidi ukae uangalie hiki anachokifanya kina faida gani. Unamuona yeye Kouassi Attohoula. Of course injuries zinamkwamisha sana. Lakini hebu tazama akivuka tu mstari wa katikati ile uwanja, akishavuka tu kwenda mbele, anabadilika.
Anakuwa winga.
Yani anabadilika. Hawi tena yule wa kwanza. Sasa pale utashangaa ataanza kuvizia nafasi mbili. Atake half space aingie ndani au winga wake aingie ndani, yeye atanue kule akacheze cross. Na ndio maana anafunga magoli na ana assist. Mtazame Mohamed Hussein. Anafunga, ana assist. Mtazame Shomari Kapombe. Ndio mafullback wengi wa kisasa ambao tunasema ndio wanakuwaga na hizo tabia kwamba unavyo overlap kwenda mbele, basi vile vitu viwili ambavyo watu wanavitegemea kutoka kwako, hata kama hutavitoa viwili, lakini walau toa kimoja ambacho watu watabaki nacho.
Dimbani. Dimbani.